Jina la Mungu wetu libarikiwe. Tunawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni tumaini sisi wote tuko salama kwa leo. Tunamshukuru Mungu wetu kwa kutupa na muda kwa kukaribia mahali hapa kwa kuweza kutimiza mapenzi yake.
I thank God for giving us this time to be here.
Maana kuwepo mahali hapa
Being here
sio nguvu yetu bali ni nguvu yake Mungu wetu.
is not with our own strength, but by His strength.
Na ndio kwa maana tunamshukuru Mungu wetu. Amen, amen.
And that's why we say thank you to
Jina la Bwana wetu lipewe sifa.
Amen.
Napenda nisikie kwanza makofi ya nguvu sana kwa ajili ya Yesu Kristo mahali ulipo. Ndiyo tutapita katika kipande cha mafundisho.
It's time for teaching.
Najua juma iliyopita tulienda kufundishwa kitu kizuri sana,
We learned something interesting last week,
tukikumbushwa ya kama maisha yetu ni kama vile barua ambayo imesomwa na watu wengine.
that our life is an epistle that is being read by other people,
Ni kweli kweli tunapotembea kama vile Wakristo,
that we walk as Christian.
ukiwa Mkristo ni kusema unakuwa barua ya kusomewa na watu wote.
Being Christian means you are an epistle that is being read by many people.
Tulifundishwa mambo mengi sana ambayo ilifariji mioyo yetu
We learned many things that encourage us
na iliturudisha katika njia zetu ambazo tulienda mbali na Mungu wetu.
and that led us back into alignment.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Na wakati tulikuwa mahali hapa siku ya jana,
And if you were here yesterday,
tulienda kufundishwa kama
we learned that
hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima.
make sure that your name is being written in the book of life.
Sema ijapokuwa vyote tutaweza kuifanya ulimwengu,
Regardless of what you do in this life,
lakini kilichokuwa cha maana zaidi ni kuhakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima.
what is important is to make sure that your name has been written in the book of life.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa siku ya leo
So today,
tutaenda kusimama wima, tusome katika kitabu cha Marko
we are going to read in the book of Mark.
14 udogo wake 32,
We're going to start from verse 14, chapter 14.
ni usome kidogo mrefu hadi 42.
Chapter 14, verse 32 to 42.
Karibu msomaji kama uko tayari.
Tusome Marko sura ya 14 mstari wa 33 hadi ngapi?
42.
Hadi 42. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu anasema hivi: Kisha wakaja mpaka bustani itwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, keteni hapa muda niombapo. Akamtoa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro, je, Simoni, umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu.
Right.
Akaenda zake tena akaomba akisema neno lilo hilo. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Akaja mara ya tatu akawaambia, laleni sasa mpumzike, yatosha, saa imekuja, tazama mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwao wenye dhambi. Ondokeni, twendeni zetu, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Amen.
Amen. Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Ndiyo, kwa siku ya leo Mungu alipendelea tuzungumuze kitu kidogo
God wanted us to speak something little
ambayo iko nasema gharama ya wokovu.
that he said the cost of salvation.
Amen, amen.
Amen.
Sema kwanza gharama ya wokovu.
Say the cost of salvation.
Sema kwa nguvu mara tena, gharama ya wokovu.
Gharama ya wokovu.
Amen, amen.
Amen.
Tunaenda kusoma katika kitabu cha Marko.
As we read in the book of Mark,
Marko ni mmoja wa vitabu vya Injili vine
is one of the four epistles,
ambavyo vinavyopatikana katika New Testament.
the synoptic gospel that is found in the New Testament.
Na unapoangalia kila kitabu chochote hii katika vitabu vine vya Injili,
When you examine the synoptic gospel,
kila kitabu kinapewa jina kufatana na ule ambao alifikiri alikuwa ni mwandishi wa ile kitabu
each name is assigned to whoever they think is the writer of that,
ama yule ambaye alileta historia katika kitabu kile.
or the one that brought the histories of this book.
Na hivi vitabu vine, Mathayo, Marko, Luka na Yohana,
And this four book
vinaenda kutuhadisia maisha ya Yesu Kristo,
tells us the story of Jesus Christ
na inatuambia na kazi ambayo Yesu Kristo alitimiza wakati alikuwa hapa duniani.
and tells us the work that Jesus accomplished when he was on earth.
Na kitu kingine katika vitabu hii inaenda kuzungumzia juu ya kifo na kufufuka kwake.
And he emphasized on the death and the resurrection of Christ.
Amen, amen. Na unapovisoma hivi vitabu vizuri pole pole,
When you read this book carefully,
utaelewa ya kama kila version ya kitabu kiko natangaza historia ya Yesu Kristo katika utofauti kidogo.
each verse and each speech is delivering a message of Christ differently.
Amen, amen.
Amen.
Unaposoma kwanza Mathayo ukishuka mpaka Yohana,
When you read from Matthew and go to John,
utakuta maneno yale moja moja.
you see the similar words.
Kuna fasi banasema maneno kama ile sawa sawa, banakutana vizuri,
They are same words in content.
lakini sehemu nyingine tena kunakuwa utofauti kidogo.
In some places, they are different wording.
Amen, amen.
Amen.
Kama kwa watu wengi ambao wanapenda kusoma historia ya Yesu Kristo
For those who want to know the history of Christ,
ambayo inaingiza na kuzaliwa kwake na ukoo wa Yesu Kristo
that starts by his birth and his death and resurrection,
na mahubiri ya Msamaria mwema
the teaching of the Good Samaritan,
na mafundisho iye tunaita beatitude ama ya kuwa heri,
or the Beatitude,
yani hiyo mafundisho
all these teachings,
hautaweza kuipata katika kitabu cha Marko.
you will not find in the book of Mark.
Amen, amen.
Amen.
Hapo deja panamaanisha utofauti wa gisi wanataja, weko nataja historia ile moja moja waliona na walisikia,
This shows the difference in perspective
kila mmoja eko naitangaza katika njia yake tofauti.
of how they are delivering their message.
Sijui kama kuna nifuata mzuri.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Lakini
However,
kitabu cha Marko katika vitabu hivi vine vya Injili
the book of Mark, out of the four synoptic gospels,
ni kitabu kifupi sana.
is a short book,
Kiko tu na mashapitre 16.
has about 16
Kinapita Mathayo ambaye eko na 18,
Matthew who has about 19, and Luke who has about 24, and John who has about 22.
Luka ambaye eko na 24 na Yohana ambaye eko 21. Kama unapenda kusoma hiki kitabu, unaweza kukisoma mpaka hapa kusema 50 minutes ikienea unamaliza kitabu chote.
If you want to read this book, you can do it in one sitting.
Na kiko nataja historia ya Yesu Kristo mubipande vipande.
And he talked about the history of Christ in segments.
Yeye alielimine kipande cha kutaja kuzaliwa kwa Yesu Kristo,
He eliminated the time that Jesus was born,
lakini yeye anaanzia hapa wakati wa Yohana Mbatizaji.
but he started with the John of Baptist.
Ni kusema anaanza textuellement mkazi ambao Yesu Kristo alikuwa anafanya.
He just went into the work that Jesus started doing.
Na ukiangalia historia yake asirefushe sana.
And if you look at the story, he doesn't extend it.
Eko nasema tu mkifupi na anajump mu historia tena nyingine ya Yesu Kristo.
He say it with precision and jump to a different story.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani ni kitabu kimoja ambacho kama uko na kisomo utafurahia sana.
If it's a good book to read.
Lakini kilichokuwa cha mchangano mkubwa sana
What is very confusing
Wasomaji wa Biblia walienda kuangalia ya kama kitabu cha Marko ndio kitabu cha mafaa zaidi, sio kusema kwa historia yote, lakini wanasema kiko cha Injili kina maneno makubwa zaidi kuliko vitabu vingine tatu.
Many theologians, they went and perceived the book of Mark is the most valuable book, not in history, but with gospel, has rich word among all these other three books.
Bwana tusaidie sana. Kinasema maneno mafupi, lakini kinasema mambo yote.
It says short words, but has everything in it.
Na tena wanaenda kusema ya kama hiki kitabu ndio kilitanguliwa kuandikiwa kabla vitabu vyote.
And he also said that this is the first book that was written before every other book.
Na wakasema sema Mathayo, Luka, inaonekana na wao pia walikopa mawazo historia ya Marko, njo walienda kuidevelope sasa.
And theologians said that Luke seemed to have copied some of the idea from Mark and develop on it
Wanaanza kuleta historia yote na utofauti vingine vingine,
and start bringing it in context and other things and start adding it to it.
wakaenda kuongeza kule. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nadhani wakati nilikuwa nasoma nikiangalia vile nikasema, Marko eko nasema mambo mafupi mafupi, lakini kwa nini yeye achukuliwe kama njoo kwenye walikopa mawazo yote?
When I was reading and I looked, Mark is not extended, it's short.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kumbe kitabu cha Marko ni kitabu kizuri sana.
It's the book of Mark. It's a good book.
Sasa katika kitabu hiki, katika hii sura ya 14,
And in this book, in this chapter,
inaenda kutufundisha vitu vizuri sana.
it's teaching us something important.
Marko anapenda kutuelewesha tujue wokovu wetu.
Mark wants us to understand our salvation.
Kila mtu apate kuelewa wokovu
Every person to understand
ulipatikana namna gani.
how this salvation came to be.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati tunapozungumza juu ya wokovu, watu wengi tunasema wokovu ni wa bure.
When you talk about salvation, many say salvation is free.
Wokovu ni wa bure.
Salvation is free.
Na Paulo katika Waefeso 2:8-9 akaenda kutuambia juu ya neema ya Yesu Kristo, na akamaanisha kama wokovu tulioupokea ni zawadi bure tuliyopokea kwa Mungu.
And Paul in Ephesians 2-14 told us about the grace of Christ and said the grace that we have received is a free gift that we have received from God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini kweli ni wokovu ambao uko wa bure kwetu, lakini hayamaanishi ya kama huo wokovu ulikuwa wa bei ya chini.
However, truly, it's a free gift to us, but it doesn't mean that this salvation was at a low cost.
Sijui kama unanifuata mzuri sana.
Amen.
Ni wokovu wa bure kwetu, lakini hayamaanishi kama wokovu ambao tulioupokea ulikuwa cheap,
It's a free salvation to us, but it doesn't neglect that the salvation we received was not cheap.
haukuwa wa bei kali.
It was at a high cost.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Marko iko natuonesha ya kama
Mark is showing us,
ni yeye ambaye iko natusaidia kuelewa hii wokovu huu vizuri.
he's making us understand what is this salvation.
Najua wakati unapoenda kununua kitu sokoni,
When you go buy something at the store,
kitu cha kwanza tunaangalia sisi wote ni kutafuta bei inaandikwa wapi.
what we look at is at the cost.
Amen, amen.
Amen.
Unaangalia sema, hii iko bei sana, sitainunua. Unaangalia ingine sema, hii sitaweza kununua.
You look at the cost and the price.
Unakuta ingine sema, aha, this one.
When you find something, you say, oh, this one is a good price.
Maana inafuatana na budget yako.
Because it's go according to your budget.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini Marko anakuja kutufunulia, kutujulisha tujue gharama ya ile wokovu tuliyopokea.
But Mark is revealing to us, for us to know the cost of the salvation we receive.
Yaani kwangu nilienda kuona ya kama Marko alikuja kutupatia receipt
For me, I saw that Mark came to give us a receipt
ya kutambua wokovu wetu tuliopokea ulikute ngapi.
to recognize the price tag of our salvation.
Tujue kama uko unanifuata sana.
I don't know if you are following me.
Kila mtu unaponunua utaangalia karatasi.
When you want to buy something, you look at the tag.
Kama walikuwa pesa nadhani zaidi watu wengi wanakoka na rectify wajue kama wanamuiwa pesa, si ndio vile?
You look at the receipt to see if someone took money from you.
Kama balikata pesa nyingi.
If they took more money from you, you look at the receipt.
Sasa Marko anakuwa kutupatia invoice
And Mark is giving us an invoice that was paid regard to our salvation.
ambayo ililipwa juu ya wokovu wetu katika hii kitabu cha Marko 14.
In the book of Mark chapter 14.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sijui kama uko unanifuata mzuri sana.
I'm not sure if you are following me.
Marko anakuwa kutuonesha ya kama ati asema hiyo invoice ilikuwa wakati Yesu Kristo
Mark is showing us this invoice was at a time where Christ
alikuja katika ile usiku kisha kula Pasaka na wanafunzi wake, na eko karibu kutolewa na kukamatiwa, akawaambia mitume wake, twendeni ili nipate kuomba.
came at that night after eating the Passover with his disciples. And before the cross, before he could be imprisoned, he said, let us go so that I can pray.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa Marko anakuwa kutuonesha ya kama wakati Yesu alikuwa katika shamba la Getsemani,
Mark revealed to us when Jesus was in Gethsemane,
maana shamba la Getsemani
in Gethsemane
lilikuwa pembeni ya mlima wa Mizeituni,
was close to Bethlehem.
pembeni ya mashariki ya Yerusalemu.
It was close to the government of Jerusalem.
Na huko kulikuwa ni tabia Yesu Kristo kwenda kule kuomba.
It was a habit of Jesus to go there and pray.
Lakini hiyo siku ilikuwa siku ya maombi tofauti.
But at that time, it was a time of a different prayer.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa Marko anakuwa kutujulisha kama
And Mark is revealing to us
Yesu wakati alikuwa katika Getsemani alienda kuelewa sasa pri ambayo inapasha kumwokoa mwanadamu.
when Jesus was in Gethsemane, he came to understand the reason to what the cost of what salvation.
Kila wakati wote alikuwa anafanya kazi.
That every time he came to do work, if you read from the book of Mark beginning,
Kama tukisoma Marko kumwanzo, tunasikia mambo ya miujiza Yesu Kristo alifanya, vitu vikuu ambayo Yesu Kristo alifanya.
we see the miracles that Christ did. We see significant things that Christ did.
Lakini kulibakia kitu kimoja ambacho Yesu Kristo alipasha kukijua, ni kujua gharama ngapi atagharamia juu ya kuokoa mwanadamu.
But there was one thing left that he had not yet come to the full revelation, is to recognize the cost of salvation for a human being.
Sijui kama unanifuata mzuri sana.
I'm not sure if you are following me.
Najua kama tuko tunajifunza juu ya gharama ya nini?
And that's
Ya wokovu wetu.
why we are learning the cost of salvation.
Haleluya.
Amen.
Marko ndio hapa anakuwa kutuambia ya kama katika usiku ule Yesu Kristo alikamata bei, anaiangalia, anaichunguza, akaona sema iko bei sana,
Mark is telling us at that night, Jesus looked at the price tag. He looked at the price tag and he saw it was very pricey, that I will not be able,
sitaweza, lakini akakubali kuilipa.
but he accepted to pay the price.
Sijui kama uko unanifuata mzuri sana.
I'm not sure if you are following me.
Akaangalia kurisiti ya wokovu wa maisha yako ilikuwa na bei kali sana, lakini Yesu akakuangalia akasema
If you look at the salvation, the receipt of your salvation was costly. But Christ looked at you and he said, I will pay the cost.
nitayalipa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napenda tupate kuelewa gharama ya wokovu wetu.
I want us to understand the cost of our salvation.
Sasa tunapoangalia Getsemani,
When we look in Gethsemane, we see that
tunaona ya kama ni fasi ambayo ilikuwa ni fasi ya mambo makubwa,
it was a place of great thing.
ni fasi ya wokovu wa mwanadamu.
It's a place of the salvation of mankind.
Haikuwa fasi ya kuchezea, ilikuwa fasi ya maogopesho.
It's not a place to play around. A place of fear.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni nini ambayo Getsemani
So what is it that Gethsemane
anaenda kutufundisha juu ya wokovu wetu?
represent to us regard to our salvation?
Juu ya gharama ya wokovu wetu,
In regard to the cost of our salvation,
Marko anaenda kutufundisha vitu vitatu.
Mark is teaching us three things.
Kitu cha kwanza
The first thing,
akasema ya kama wokovu ulitimilika
he says that salvation is accomplished
kupitia mateso.
through suffering.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema ya kama kitu cha kwanza, wokovu ambao wanadamu waliupata ulipatikana kupitia mateso ya mtu mwingine.
He said the number one thing, salvation the human being received was acquired by the suffering of another person.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Sijui kama mko mnanifuata mzuri sana.
I'm not sure if you are following me.
Maana Biblia inasema katika udogo 33, 34, asema Yesu akachukua Petro
The Bible says this, that Jesus took Peter
na Yohana na Yakobo akaenda nao.
and John and Jacob, and he went with them.
Alipeleka mitume wote, lakini katikati wa mitume akachakula watatu ambao alianza nao injili,
He took all the disciples, but among the disciples, he picked three that he started the gospel with and took them with him.
akaenda nao pembeni. Haikuwa ubaguzi, alikuwa na shabaha ya kufanya vile.
It wasn't discrimination. He had a purpose of doing it.
Amen, amen.
Amen.
Na wakati Yesu alienda kule, akaanza kuomba.
And when Jesus went there, he started praying.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Biblia imetuambia ya kama Yesu akaanza sasa kufadhaika,
The Bible tells us this. And he started praying.
akaanza kuhangaika,
He was in exceeding sorrow.
akaanguka chini na akawaambia mitume wake asema, roho yangu ina huzuni nyingi sana kiasi cha kufa.
He fell on the ground. And he told his disciple that my soul is exceedingly sorrowful unto death.
Kaeni hapa, kesheni pamoja nami.
Tarry with me in tonight.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nadhani tunaanza kuanza kuelewa gharama ya wokovu ambayo tuliopokea.
We start understanding the cost of our salvation.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yesu Kristo, kitu cha kwanza, alikuwa katika Huzuni mwingi sana,
Jesus Christ, the first thing, He was in an exceeding sorrowful state.
maana aliona yale ambayo itakayokuja
For he saw what would come of him in regard to the salvation of mankind.
juu ya yeye kuokoa mwanadamu. Na ndio kwa maana Biblia imetuambia, Yakobo ametuambia, Marko ametuambia ya kama Yesu akaanguka kifurifuri, kawa na huzuni mwingi sana, akafadhaika sana.
And that's why Mark tells us that he fell to the ground and he was in sorrowful. He was very sorrowful.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa nini Yesu Kristo afadhaike?
Why was Jesus sorrowful?
Kwa nini Yesu Kristo alitoka mbinguni apate kufadhaika?
Why did Jesus came from heaven to be sorrowful?
Maana Yesu Kristo alikuwa mwanadamu kama vile wewe mwanadamu.
Because Jesus, he was 100% human being as you are.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yesu Kristo alikuwa anasikia njaa.
Jesus felt hunger.
Yesu Kristo alikuwa anasikia maumivu.
Jesus felt pain.
Maana Mungu alimtuma sio katika mwili wa kiroho, lakini alimtuma katika mwili apate kuteseka katika mwili juu ya kukokoa mimi na wewe.
Because God sent him not in spiritual body. He sent him in a body, in physical body to suffer, so he can save you and I.
Sio kama unanifuata sana.
I don't know if you are following me.
Juu ya kuokoa mimi na wewe ilibidi mtu mmoja apate kulipa bei.
To save you and I, there must be one person who will pay the price.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema Yesu Kristo alikuwa na huzuni mwingi sana.
He's saying Jesus, he had great sorrowful.
Alishikwa na uoga.
He was taken by sorrow.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wokovu ulioupata
The salvation you receive
ulipita katika hali ya uoga.
was taken in a place of sorrowful.
Ilipita katika hali ya kutetemeka.
It was taken in a place of shaking, a place of suffering, a place of dropping down.
Ilipita katika hali ya maumivu, ya kujitupa chini. Yesu ambaye alikuwa anafanya miujiza,
Jesus who was doing miracle.
sasa vitu vinabadilika.
Now things has changed for those who could see,
Kwa watu wengine wanaweza kusikia ya kama labda Marko anaenda kumleta katika raporo ambayo iko inaonyesha faiblesse.
and saying that maybe Marco is giving a different report.
Haikuwe faiblesse, lakini ni kuelewesha mwanadamu apate kuelewa ni wapi kulitoka wokovu wake.
It wasn't a fake, but it's to show us to understand that where your salvation came from.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hapa tuko tunapasha kuelewa ya kama kuna mwanadamu ambaye alikuwa na nyama kama vile sisi.
We have to understand that there was a human being who had flesh like us, who had a stomach like us,
Kuna mwanadamu ambaye alikuwa na tumbo kama vile sisi. Aliangalia katika bei ya wokovu wetu, kulikuwa mateso mengi sana, kulikuwa kifo, kulikuwa mambo mengi, lakini akakubali kulipa bei ya maisha yako ili upate kuokoka.
who took the price. There was great suffering. There was death. There was many things. But he accepted to take the cost for your life so you can be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio kwa maana Marko eko naenda kutuelewesha tuelewe wokovu wetu ulitoka wapi.
And that's why Mark, he's revealing to us where our salvation comes from.
Ni kupitia mahangaiko ya Yesu Kristo.
It comes from the suffering of Jesus.
Maana mtu eko nahangaika ni kusema anasikia uoga.
Because if someone is suffering, meaning there is fear.
Mtu ambaye amekuwa amefadhaika ni kusema anaogopa matokeo itakayotokea.
When someone is in sorrowful state, it means that they are afraid of the outcomes that will take.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napenda kanisa la kuomba tuelewe ni wapi ambako kulitoka wokovu wetu.
I want the Church of Kuomba to understand where our salvation came from.
Wokovu wetu ulitoka katika mateso ya mtu mmoja
Our salvation came from the suffering of one human being
ambaye aliangalia mateso ambayo Mungu alitia mbele yake,
who saw the suffering that God has presented before him.
lakini akasema, Baba, nitayalipa.
And he said, I'll pay the cost.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kitu cha pili,
The second thing,
Getsemane ama Marko anaenda kutufundisha
what Mark is teaching us,
bei ya wokovu wetu
the cost of our salvation
ulitokea kupitia kikombe cha hukumu wa Mungu wetu.
came from the cup of God's judgment.
Sijui kama unanifuata mzuri.
I'm not sure if you are following me.
Wokovu ambao uko nao
The salvations that you have
unakufanya kumwita Yesu apate kukusikia, akupone, akuokoe na akupeleke mbinguni.
that call upon Jesus to hear of you and heal you and to save you and to take you to heaven.
Napenda uelewe ulitoka wapi.
I want you to understand where it came from.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Napenda usikie ni wapi ambako kulitoka wokovu wako.
I want you to understand where your salvation came from.
Wokovu ambao Yesu Kristo alichukua Getsemani
The salvations that Jesus took
ulikuwa na kikombe cha hukumu wa Mungu.
came from the cup of the judgment of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ulikuja na kikombe cha hukumu wa Mungu. Ni kusema kulikuwa hukumu ambao mwanadamu alienda kuhukumiwa ili apate kufa milele yote.
It means that there was a judgment that a human being have to be judged by, so he can die eternally.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana kikombe hikyo kina represente vitu vikubwa sana.
Because this cup is a representation of great things.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kikombe hiki kina represente vitu vya mingi sana.
This cup represents many things.
Kina represente uchungu,
It represents sorrow.
kina represente mateso,
It represents suffering.
kina represente hukumu.
It represents judgment.
Lakini mtu mmoja,
But one person,
kama tunaposoma katika Marko, kama ukisoma, napenda tusome, mko nafuata Biblia vizuri sana.
I want you to follow me as we're reading Mark from 35 to 36.
Katika Marko verse 35 36, ukasikia Biblia akasema ya kama Yesu akaenda mbele kidogo,
You see the Bible says, and when Jesus went forward a little
akaanguka kifurifuri akiomba ya kama ikiwezekana saa hiyo iniepuke.
and fell on the ground and prayed that if it were possible, the hour might pass from me, from him.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Akiomba kwamba Baba, napenda hiyo saa inipite.
He said that,
Akasema Baba, najua yote inawezekana na wewe.
he said this, I know that all is possible to you.
Kwa nini niko namwambia Baba inawezekana na wewe?
He said, why is he saying this?
Maana aliomba, aliona kikombe mbele yake.
Because he saw the cup before him.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Aliona kikombe mbele yake.
He saw the cup before him.
Kikombe kilikuwa kikombe cha uchungu, kikombe cha mateso, kikombe cha kifo.
The cup of suffering. The cup of sorrowful. The cup of death.
Lakini akamwambia Baba, vile ulivyokuwa mwenye nguvu, ikiwezekana niondolee kikombe hiki.
But he said, Father, as you are almighty, if it's possible, take this cup away from me.
Ni kusema kulikuwa possibility ya Yesu Kristo ku give up.
It means there was a possibility of Christ to give up
Bwana tusaidie sana. Maana alikuwa mwanadamu kama vile wewe.
because he was a human like you.
Alikuwa mpaka kusema ku give up.
He was a possibility of giving up because he saw the suffering was great.
Baba, naona mateso yako makali sana. Kuko uchungu mwingi sana.
It's a great agony.
Kuko mizigo mingi sana.
It's a great burden.
Baba, napenda inapowezekana, napenda kikombe hiki kiniepuke.
And if it's possible, may you take this cup from me.
Lakini kitu kimoja.
But one thing.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Napenda kanisa la kuomba.
I want the church of Kuomba.
Kama vile ungana cheza na wokovu wako.
As you are playing with your salvation, I want you today to understand where your salvation came from.
Napenda usiku wa leo uelewe wokovu wako ulitoka wapi. Hallelujah.
Amen.
Tunaposoma Isaya
When we read in the book of Isaiah
53
15,
na 53, 53 ama 53 verse 5, utasikia Biblia Isaya akisema kama
53 verse 5, you see Isaiah say
adhabu ya amani yetu
that the cost of our peace
ilikuwa juu yake Yesu Kristo.
was upon him.
Hallelujah.
Amen.
Tunapoelewa ghadhabu ya uzima wetu wa maisha yetu,
That we understand the value of our salvation.
kikombe ambacho cha hukumu
The cup that was taken,
Kristo akakubali kukichukua, akakubali kukunywa kwenye kikombe hicho, ijapokuwa ilikuwa uchungu, lakini juu ya upendo wewe mwanadamu akasema Baba, nitakunywa kikombe hicho.
Jesus took that. He drank of that cup. Although it was bitter, but because of the love for you, he said, Father, I will drink of this cup.
Watu saidie sana.
Amen.
Yesu Kristo akachukua kikombe akakunywa, ijapokuwa wingi wa mateso, akachukua lahana ilikuwa juu yetu.
Jesus took the cup and drank. Although there was many suffering, although he took the shame that was on us,
Katika Getsemani Kristo akakubali.
in Gethsemane, Jesus accepted.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na ndio kwa maana katika kipande cha tatu ambacho ni kipande chetu cha mwisho, ni kusema ya kama wokovu wetu ulienda kulipwa kupitia utiifu.
And that's why on the third verse, which is the last one, is to say that our salvation was given, was paid through obedience.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen. Wokovu wako na mimi ulilipwa katika utiifu.
Your salvation and my salvation was paid through obedience.
Haleluya.
Amen.
Na njoo ukisoma udogo wake 36,
If you read in 26, 36,
Yesu kusema uniepushe na kikombe hiki, lakini sio kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe, ila mapenzi yako yatimizwe.
Jesus said, may this cup, but nevertheless, not my will, but your will.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kwa mapenzi yangu, bali kwa mapenzi yako wewe mwenyewe Mungu.
It's not by my will, but your will only.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema wokovu tunao ulienda kulipwa kupitia mtu mmoja ambaye ijapokuwa aliona maumivu, ijapokuwa aliona kukataliwa, ijapokuwa aliona kadharau, ijapokuwa alikuwa anaona watamtemea mate, ijapokuwa sema atatiwa peke yake, lakini huyu mtu Yesu Kristo Akapiga magoti mbele ya Baba, sio kwa mapenzi yangu bali timiza mapenzi yako ili nipate kumwokoa mwanadamu.
It says salvations that we have was paid through one person. Although he saw the pain, although he saw rejection, though he saw he would be rejected, although he saw they would spit on him, although he saw he would be alone, but this Jesus, he bowed unto God, not my will, but your will be done, so that I can save human being.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nadhani kanisa la kuomba linaanza kuelewa ni wapi ambapo kulitoka wokovu wetu.
I want the church of Kuomba. You start to understand where your salvation came from.
Nani ambaye anaweza kutii
Who would obey
juu ya kuteseka mtu mwingine?
for the suffering of another?
Na watu wengi wanaona maisha kuteseka kwa Yesu Kristo
And many see the life of suffering of Jesus.
bana transforme kama vile mateso ya mtu wa prisonnier.
They see as a suffering of someone who is in prison.
Yesu Kristo, mateso ya Yesu Kristo iko more than prisoner.
Jesus. The suffering of Jesus is more than a prisoner.
Maana hata wa prisonnier wakati wanapoingia katika prison banaanza kumtafuta Yesu Kristo, banaanza kutafuta wokovu wa Yesu Kristo.
Even the prisoner, when they were taken to prison, they started to look for Jesus. They started to look for salvation from Jesus.
Lakini wale waliookolewa banaanza kutupa wokovu wa Yesu Kristo, maana wanasahau gharama ambayo ililipwa juu ya wokovu huo.
But those who are saved, they leave their own salvation because they forget the cost that was paid for their salvation.
Na njoo kwa maana kila wakati wote tuko napita na wakati wote kuwahubiri, kaeni manyumba yenu vizuri, fanyeni hivi na hivi.
And that's why every time we preach, to say to sit well to do this and that, it's because of the weariness of the human body that people forget the cost of the salvation they had received.
Maana hiyo yote ni udhaifu wa wanadamu ambao umefika watu wanasahau gharama ya wokovu walioupokea. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kristo akalipa
Christ paid
bei kali sana
a great cost
ambayo baba yangu na mama yangu
that my father and my mother did not have the means to pay.
hawakuwa na uwezo wa kuilipa, na wao walikuwa na mizigo yao, na wakasema sema kuna mmoja alichukua mizigo yetu, Yesu Kristo wa Nazareti.
Although I was a burden. For they also had a burden. They said there's one who took my burden is Jesus.
Yeye aliyekubali, ijapokuwa aliona mateso, akaangua kifurifuri, jasho ikaanza kutoka, akafadhaika, akaona hukumu ulikuwa mbele, lakini Kristo akakubali juu apate kukuokoa wewe na mimi.
He accepted. Although he saw the suffering, he bowed down and sweating came and he was sorrow. He saw the pain that was before him. But Christ, he accepted so that he can save you.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na kitu cha kushangaza sana,
And what is surprising,
Yesu hakupokea msaada wowote.
Jesus did not receive any.
Mnapoelewa kama Yesu Kristo alikuwa mwanadamu,
You have to understand Jesus was a human,
alienda kuwaomba na mitume.
was also going to pray with disciples.
Eske mnashinda kukesha nami hata kwa dakika moja?
And he said, you could not even pray with me for 1 hour.
Maana aliona kinachokuja mbele kinahitaji watu wa kuomba,
Because he saw what is ahead of him need people of prayer.
watu wa kukesha na kumsaidia katika maombi.
But even in prayer, they could not pray with him.
Lakini Baba wa mbinguni akawapika mitume wote katika usingizi.
But the Father in heaven, he put them all in sleep.
Asema hii kazi sio ya mitume, sio ya mtu mwingine.
And he said, this job is not for the disciple, it's not for anyone.
Yesu Kristo, hii kazi ni yako peke yako.
This is for Jesus alone.
Mungu akakatala asaidiwe na mtu yeyote.
That no one could help him.
Na sababu gani?
And why?
Maana Mungu aliagazia ghadhabu juu ya mwanadamu.
Because the peace of a human,
Asema Yesu Kristo na chakula kwenda mwanadamu kuokolewa itakuwa ni mambo yako peke yako, ni mzigo utakaochukua peke yako, ni mateso utakayoyatekea peke yako.
that he chose Jesus. That the salvation of mankind have to be done by Jesus alone. It's a burden he has to carry. It's a suffering he carry alone.
Hakuna mtu atakusaidia katika mateso hiyo.
No one will help him in the suffering.
Na ndio kwa maana Yesu Kristo katika mwili alihangaika sana na kutafuta watu kumsaidia, lakini Baba wa mbinguni asema sio vile mapenzi yangu, mapenzi yangu ni wewe pekee kuchukua dhambi za ulimwengu wote.
And that's why Jesus, in the body, he was suffering, looking for people to help him. But the Father in heaven, he said, this not your will. My will is for you alone to take upon the sin of the world.
Na ndio kwa maana Marko amekuja kutupatia,
And that's why Mark gave us.
kama hukuwa unajua bei ya wokovu wako, Marko anakuwa kutupatia receipt kwa siku ya leo.
If you did not know the cost of your salvation, Mark gave us an invoice.
Haleluya.
Amen.
Wokovu wa Yesu wetu sisi wanadamu ambao Yesu Kristo alitupa, ana wokovu ambao tunapaswa kucheza nao,
Our salvation that Jesus gave us, the salvation that we're not supposed to play with.
ni wokovu ambao tunapaswa kuulinda vizuri.
It's a salvation we have to take care of and care.
Maana mmoja alitesekea hiyo kazi.
Because one suffer for this.
Iko sawa mtu unapatia mtu kitu kizuri chako, kama ni kiatu chako ulikuwa unatembea nako kizuri, uko unajifela nacho, lakini yeye anaenda kukivala vibaya, anaanza kutembea nako katika matope.
As if when you give something good, if it's a shoes that you are wearing with and you are with it, but you give it to someone else and they destroy it and they walk with their shoes badly.
Ndio vile Wakristo wa leo wanaanza kucheza na wokovu ambao waliopewa kwa bure.
It's the same thing as Christians. They are playing with the salvation they were given because they receive it freely.
Maana walisema tulipokea kwa bure. Hallelujah.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa nini Yesu Kristo yuko anahangaika?
Why is Jesus suffering?
Hapa ndio pafasi ambapo sisi watu tunapasha kubeba zambi na seriosity.
That's what you recognize. We have to take value. And we take upon this.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuchukua zambi with seriousness.
We have to take sin seriously.
Maana zambi ilimfanya mtu mmoja akateseka, akaumia, akawa peke yake.
Because sin took one person to die for us by himself. Amen.
Kwa nini tumpandishe mara tena katika mateso?
Why should we take him back to the cross?
Zambi ni kitu cha kuchukua avec seriosity.
Sin is something we have to take seriously.
Zambi ni zambi
Sin is sin
mbele ya Bwana wetu.
in the eyes of our Lord.
Maana mmoja aliteseka hiyo kazi.
One suffer for it.
Wokovu ambao tuko naimbia leo.
The salvation that we sing for today.
Haleluya, haleluya na Yesu.
Hallelujah, hallelujah with Jesus.
Yesu alifanya kazi kubwa sana ambayo mwanadamu anapaswa kuthamini.
Jesus took up a great work that a human being must value.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Gharama ya wokovu wako na mimi
The cost of your salvation
ulitoka kupitia mateso ya Yesu Kristo.
came through the suffering of Jesus.
Yesu akakubali kuchukua mizigo yetu,
Jesus accepted to take our cross.
akachukua masikitiko yetu,
He took our suffering and burden.
akatuangalia.
He looked upon us.
Ijapokuwa kikombe kilikuwa mbele yake,
Although the cup was ahead of him, and he saw,
eko naangalia, lakini akaona picha ya mzuri sana, akaanza kukuona wewe, asema sitamwacha.
but he saw a good picture. And he saw you and I. And he said, I will not leave you.
Kama ni mateso nitateseka, lakini sitamwacha mpaka akoke, mpaka apate uzima.
If it's suffering, I'll go through, but I will not leave you. Even until you are saved, until you receive salvation.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tutaenda kufanya nini kama vile uaminifu
What should we do as believers
juu ya sacrifice ya Yesu Kristo?
in honoring the sacrifice of Christ?
Kitu cha kwanza, linda wokovu wako.
First thing, keep your salvation.
Hallelujah.
Amen.
Linda wokovu wako.
Keep your salvation. Protect your salvation.
Niko nafukuzia na wakati yenu juu wakati yenu usipite.
I'm going fast so I don't waste your time.
Linda wokovu wako na utambue bei ambayo ililipwa wokovu wako.
Protect your salvation jealously by faith and recognize the price Jesus paid for it.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Tambua bei ya wokovu ambao uliopokea kupitia mateso ya Yesu Kristo.
Recognize the cost of your salvation through the suffering of Jesus.
Utakupatia maana ya wokovu wako.
It will give you a picture and the meaning of your salvation.
Tunaposikia katika Wafilipi 2:12,
When we read in the book of Philippians 2:22,
yani Paulo akasema kama basi wapendwa, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati tu mimi nilikuwepo tu, bali sasa zaidi sana wakati mimi nisipo,
Paul said that just as you obey all these days, not just when he was here, but even when I'm not among you,
utimizeni wokovu wenu.
make sure that you walk in faith.
Haleluya.
Amen.
Utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
That you walk in salvation with fear and trembling.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa kulinda wokovu wako,
By protecting your salvation, to walk out your salvation through fear and trembling,
timiza wokovu wako katika uoga na kutetemeka, ukijua sema wokovu ninao, kuna mmoja ulilipia bei, kuna mmoja ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya kuniokoa mimi na jamaa langu.
knowing that the salvation you have received, there's someone who paid for it. There's someone who died on the cross so they can save me and my family.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wokovu ulioupokea
The salvation you have received
ni wa bure,
is free,
lakini mtu mmoja aliulipia bei.
but someone paid the cost.
Yani kutokutambua kazi hii Yesu Kristo alifanya
Meaning, not recognizing the work of Jesus,
ni ingratitude mbaya sana.
it's ungratefulness.
Ni kitu ambacho cha mshangao.
It's something that is surprising.
Mtu ametendewa mema lakini anasahau mema yote ambayo walimtendea.
Someone do something good to you and you forget all the good deed that was done to you.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Iko kama vile ulisaidia mtu
It's saying as if you help someone, and after helping them,
kisha kumsaidia, kesho yake wewe unabakia unakuwa adui wake.
tomorrow they make you your enemy.
Ndivyo hivyo Wakristo wengi, ijapokuwa tunabakia na nyimbo.
It's many how Christians, although we are singing,
Nashukuru kazi ambayo mzee alitufundisha ai wakati ulipita.
And I'm grateful for the teaching that was done.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unafiki ni kitu kibaya sana.
Hypocrisy is something that is bad.
Mzee akatufundisha watu wengi tunaonekana kwa sura tuko wa Kristo.
That many of us perceive to be Christian.
Tunaimba lakini hatuthamini wokovu wetu.
We sing, but we don't value our salvation.
Kanisa la kuomba, thaminini wokovu ambao mliopokea kwa Yesu Kristo.
The Church of Kuomba value the salvation that you receive.
Thaminini wokovu ambao mliopokea kupitia mateso ya Yesu Kristo.
Value the salvation through the sacrificial of Jesus.
Maana ndio ambao tutaweza kufungula njia
For he's the only one that will open the gates for us to see him in heaven.
ya sisi watu kwenda kumwona Yesu Kristo. Watu saidie sana.
Amen.
Kesha kwenye wokovu wako kwa kuogopa Yesu Kristo
Protect your salvation. Fearing.
na kutetemeka.
Walking your salvation with fear and trembling.
Haleluya.
Amen.
Siwaambia sema mkimbie Yesu Kristo.
I'm not saying to run away.
Kuogopa ni kusema kama kumtii na kumpenda kwa kutokufanya dhambi.
Fear is reverence and turning away from sin.
Na kitu cha pili, tuishi katika utiifu wa Mungu wetu.
And second thing is live in obedience to God.
Maana Yesu Kristo kujishusha katika mapenzi ya Mungu
Because Jesus obeyed
ni alama mkuu ambaye iko natufundisha na sisi pia
the will of God is an indication that is teaching us
kutii maagizo yote ambayo Yesu Kristo alituagiza.
obey everything that Jesus had commanded us.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tutii maagizo yote Kristo alitupa.
Obey what Jesus commanded to us.
Na kitu cha tatu,
And the third thing,
tukimbieni dhambi.
to run away from sin.
Tukimbieni dhambi yote.
Turn away from sin.
Wakati dhambi anayekuja,
When sin comes,
umchekeshe katika jina la Yesu Kristo.
to laugh at it in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukimchekesha katika jina lingine,
When you laugh at it with a different name,
ni mgeni ambaye hataweza kuwa na uwezo kumtosha.
is a visitor that will never leave.
Sijua kama unanielewa vizuri sana.
I don't know if you understand me.
Yaani dhambi ukimkaribisha, akishaingia ataleta kanape kunga.
When you welcome sin and they come, they will bring their own stool.
Anaikala mu maisha yako, hatapenda kutoka.
They will sit in your life and they don't want to leave.
Watu saidie sana.
Amen.
Ni mgeni ambaye unakaribisha, asipende kutoka tena.
It's a visitor that you welcome who don't want to leave again.
Yeye kineko napenda mpaka kuharibu
What he wants is to destroy
na akuache wa bila kitu chochote.
and to leave you with nothing.
Inanikumbusha wakati mmoja tulipokea mgeni.
It reminds me when we receive a visitor.
Maana mnajua Afrika
You know, in Africa,
kulikuwa zoezi ya kupokea kila mgeni yote iko nakuja.
we had a habit of welcoming any person that comes.
Sijui kama nasema uongo.
I'm not sure if I'm lying.
Hata ujue kwenye anatokea,
If you don't know where they come from, you just welcome them.
unamkaribisha, unampatia na sehemu nzuri ya kulala.
You give them a good place to live.
Na zaidi sisi ambao walikuwa ni manyumba wa pastori, ndio ilikuwa ni tatizo mingi sana.
And us were in a pastor's house, and it was a big thing.
Yaani chaque jour kuko mgeni ambaye iko nakuja.
It's like every week.
Bwana tusaidie sana. Sasa ndugu mmoja alikuwa anaitwa Philip.
And one person was called Philip.
Kila wakati alikuwa anakuja, anafika pale, analala, anapita, anaenda, anakuwa anafaa, analala, anapita, aenda.
Every time he would come, sleep and go, come, sleep and go.
Kumbe kwa zoezi, kumbe Philip na yeye anaanza kukazia juu apate kuiba.
And that became a habit where he started planning to steal.
Bwana tusaidie sana. Bwana aturumie sana.
Amen.
Philip akaingia katika nyumba.
Philip came in the house.
Wao wazazi wakitoka, akaingia kuchumba ya wazee.
Our parents left. He went to the parents' house and went to take the money.
Anaenda kuchukua pesa. Na wakati anatoka katika mlango, akakutaniwa na mtoto.
And when he was leaving the door, he saw the child.
Philip,
And he said, Philip, where did you come from?
hiyo sio chumba tulikupatia.
This is not the room that we gave you.
Na yako na pesa kwenye mikono.
And he had money in his hand.
Philip, unatosha pesa wapi?
Where did you get the money from, Philip?
Philip, uliiba.
Philip, you have stolen.
Ijapokuwa iko na pesa mkononi, Philip akakataa, sema mimi sikuiba.
Although he have money in his hand, Philip said, I did not steal.
Watu saidie sana.
Amen.
Sikuiba, sikuiba, anakataa.
I did not steal.
Philip, unaiba.
I did not steal. And we said, Philip, you stole some money.
Na kitu cha mwisho akisema finale, finale, tuachane na mweye.
And the last thing he said, that let's take part, depart. Let's depart from each other.
Sasa tukamwangalia sasa finale ya nini yenye uko nasema finale tuachane wewe?
And he said, what final are you saying? What departs are we talking about?
Asema finale tunaachana na mweye.
Let's depart from each other.
Mimi sikuiba.
That I did not steal.
Bwana turehemu sana.
May God forgive us.
Dhambi inakuwa kama vile mgeni katika maisha wa Kristo.
Sin is like this.
Ukimwachia mlango wazi ataketi.
When you open the door for sin, they will sit there.
Na pa kumtosha ni kigumu sana.
And to remove them will be difficult.
Bwana turumie sana. Na njoo kama tunapasha kuprendre dhambi na seriosité sana.
Amen. And that's what we have to know.
Hapana kumwachia mlango.
To not open the door for sin.
Akikuja katika hasira, kumbuka wokovu wa Yesu Kristo.
When he come in anger, remember the salvation of Jesus.
Mwambie dhambi, wewe na kujua msemo yako, unakuja na maneno mazuri sana, lakini shabaha yako wewe ni kuweza kuniharibu juu nipate kusahau kazi yote Yesu Kristo alifanya nini, alifanya kwa ajili yangu.
Say sin. I know your language. It comes with sweet words, but your end goal is to destroy me so that I can forget the work that Jesus did for my behalf.
Ondoka katika jina la Yesu Kristo.
Live in the name of Jesus.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Watu wanaoshirika wakati dhambi anakuja,
People who are angry because sin comes,
lakini unafanya tu nguvu kama ni tuachane. Unatokelea Filipi na wewe.
and you become like Philip.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kutokuhesabu gharama ambayo Kristo alifanya juu ya wokovu wako.
It's not valuing the cost that Jesus paid for your salvation.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tunapaswa kuprendre dhambi na seriosity.
We have to fight sin.
Hapana unatenda dhambi unakuja kwa Yesu.
Not committing sin and then come to Jesus.
I don't care yenye Yesu Kristo alilipa, nitarudi yako tu nitaimba.
I know Jesus paid. I will go back and sing.
I don't care yenye Yesu Kristo aliteseka, nitarudi yako tu nitahubiri.
I don't care Jesus suffered. I will go back and preach.
I don't care what Yesu Kristo alifanya, nitarudi yako nitaomba.
I don't care what Jesus did. I will go back and pray.
Bwana turumie sana.
Amen.
Tunapaswa kukamata dhambi avec seriosity,
We have to take sin seriously because Christ paid the price for us.
maana Kristo alilipa bei kwa ajili hayo. Hallelujah.
Amen.
Inabidi wakati tunapoingia katika hii shamba, katika hii eneo hii, Yesu Kristo yuko anatuangalia na yuko na tabasamu.
When you come to this situation, Jesus is looking at us.
Hallelujah.
Amen.
Yuko na tabasamu ya kama watoto wangu wanakutaniwa pamoja.
He is mesmerized that my children are together.
Acha nimalize na kitu cha mwisho.
I'm going to give you the last thing.
Na kitu cha mwisho ni kukaa katika kukesha na maombi.
And the last thing, remain watchful and prayerful.
Hallelujah. Katika kukesha katika maombi ni kitu kinachosaidia kulinda imani yetu, kulinda wokovu wetu.
Watchful and prayerful protect our salvation and protect our salvation.
Na wakati Marko yuko anazungumza hii, yani wakati Yesu Kristo yuko anawaambia mitume kesheni pamoja nami, yani alikuwa anawaambia mambo yatakayotokea nyuma ya baada yeye kwenda.
When we say this, when Jesus is saying this, he told them things that would happen before he came.
Asema inabidi nini mudumu katika maombi, maana wakati wa mwisho ambao mimi nitakaporudi, nitarudi kama vile mwizi, hamutajua ni wakati gani wala saa wala dakika nitakaporudi.
He said to commit in prayer, because the last time that I will come back, I will come as a thief, that you will not know the time that I will come, that I will return.
Kumbe kwa kulinda wokovu wenu inabidi mukeshe katika maombi.
So to protect your salvation, you have to be prayerful and watchful.
Watu saidie sana.
Amen.
Kesheni kwa kuomba,
Pray without ceasing.
maana yule ambaye aliteseka kwa ajili yenu
For the one who suffered on your behalf
tayari yuko karibu kurudi.
will return.
Hallelujah.
Amen.
Maana wakati waimbaji wanaposimama wanaanza kukumbuka hiyo siku ya mwisho zaidi, naanza kujichunguza kwanza mimi mwenyewe, itakuwa namna gani, na mimi nitakuwa mmoja wao ama sitakuweko.
When the choir sing, remember the last day. When you start examining yourself, how will it look? And will I be among them or will I not be?
Watu saidie sana.
Amen.
Ikanipa sasa naanza kufanya examen personnel, yani ya mimi mwenyewe kuexamine maisha yangu, kujua kama ningana shikia wokovu ambao niliopewa ama nimeshauangusha zamani.
You start examining your life. To examine your life and to know if you recognize the value of your salvation or have I fallen from it?
Maana kilicho kichafu hakiwezi kuingia katika mji ule wa Yesu Kristo.
Because what is dirt will not enter into the kingdom of heaven.
Watu saidie sana.
Amen.
Yesu Kristo anakuhitaji mpendwa.
Jesus is wanting you, my friend.
Tumika juu ya wokovu wako.
Walk out your salvation.
Sizungumze kama vile ambaye anatumwa,
I'm not saying as someone who has been sent.
ni Mungu anashuka.
This is God.
Mimi ni chombo ambacho Mungu anatumikisha.
I'm being used as a vessel
Nja kukwambia Mungu anataka juu ya maisha yako.
that God wants this for your life.
Kama uliacha mapenzi ya Mungu wako, unaingia katika dhambi na ukasahau ya kama iko tu kawaida kanisa la kuomba njoo vile hata tunatenda dhambi tutarudi tutafanya vyote tunataka.
If you have left the will of God and you have entered into sin and forget that you think it's okay to sin and just come back, God has sent me to say this to you.
Mimi nakuja, Mungu anatuma kukwambia ya kama hesabu ujue gharama ambayo Kristo alilipa kwa ajili ya wokovu wako, na ujue jinsi ya kupanga sasa njia yako ya kumtumikia Mungu wako.
Know the cost of the salvation in regard to your salvation, and know how to guard your way to go back to God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kilichokuwa kikubwa ni ukuu wa upendo wa Yesu Kristo.
What is important is for the love of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Yesu Kristo yuko na upendo mkubwa sana.
Jesus has great love.
Tunapomrudilia yeye hatukatai, anatukubali mara tena.
When we come back to him, he will not reject us. He will accept us again.
Anasema ndio mtoto wangu, najua kuna wakati ulizaraulisha jina langu, lakini karibu ningali nakupenda.
That's why you know there are times where you have, but he wants you. He wants you again.
Hallelujah.
Amen.
Saminini wokovu ambao Mungu aliwapatia.
Value the salvation that God gave you.
Kama ulikuwa unapenda na wewe kuwa pale, ingekuwa sema tulikuwa na uwezo Kristo anatupatia vizuri, kwa sisi wote tunaona jinsi aliteseka.
If God could give us the vision of how much suffering he went through, I believe all of us would have changed our way.
Yawezekana sisi wote tungegeuka katika njia zetu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yesu Kristo ni mwenye upendo kubwa sana.
Jesus has great love.
Alichukua masikitiko yako.
He took upon our burden.
Alichukua mizigo yako.
He took our suffering.
Kama ulikuwa mwizi, Yesu akasema Baba na wezi na vyote waliiba nitakuwa juu yangu.
If you were a thief,
Kama ulikuwa muongo, uongo wote akachukua.
Jesus took all that on himself. If you were a thief, he took that upon himself
Mambo yote ya uchafu yote akayachukua juu atupatie uzima.
so that he can give us salvation.
Tuishi kwa ajili ya Yesu Kristo.
To live for Jesus.
Tuishi kwa ajili ya Yesu Kristo.
Let us live for Jesus.
Tuishi kwa ajili ya Yesu Kristo.
Let us live for Jesus.
Na hapo tutaenda kusomwa kama vile tulifundisha sema, tutakuwa sasa barua zenye kusomeka na watu wote ya kama hawa ni wafuata Yesu Kristo, maana wanasamini wokovu wao.
And then we will be read as we studied last week as a living epistle that these are followers of Christ because they have valued the salvation.
Acha Bwana abariki na bariki neno lake.
May God bless you and bless his word.
Asante.
Amen.